Kiukweli wananchi wa Mpiji Magohe walikuwa na shida sana ya maji ya DAWASA, lakini baada ya viongozi kwenda kwa DAWASA wameweza kufika eneo husika na kuleta kutuletea mradi wa mabomba 250 ambao mabomba 250 yamewekwa Torino na Igoma kuja mpaka senta. Matarajio yangu maji haya kuweza kukamilika mradi huu, maana wananchi wote wataachana na maji ya chumvi na kuingizwa maji ya DAWASA. Itawasaidia sana wananchi wa Mpiji Magohe kunywa maji salama na safi, ili angalau kuweza kuepukana na maji ya chumvi.
Sisi kwa kweli hapa tuna adha sana ya maji. Maji tuliokuwa nayo hapa ni ya chumvi, umeona. Kwa hiyo ni kero mojawapo kwetu sisi. Ukiangalia tuna familia, watoto, shule. Matarajio tu kama yatakuwepo maji tunashukuru, na kama yatakuwa yanatoka kila siku tutashukuru, sababu tutakuwa tumepata maji safi na salama, tofauti na haya tunayoyapata.
Tumeahidiwa kwa muda mrefu sana, kabla ya mwezi wa kwanza maji yatakuwa yameshafika Mpiji Magohe. Na ni kweli ameanza kutoa process kwa ajili ya kupata maji. Tumeona mabomba pitishwa, ila maji yamefikia maeneo ya machimbo. Mtakuwa mmetusaidia sana kutoa hata magonjwa ya UTI, miwasho mbalimbali kama hivi, tutakuwa tuumwi tena. Tunashukuru sana kwa mapendekezo yenu kutujia kwa siku ya leo kwa ajili ya kazi hii. Asanteni sana.
Tunatekeleza mradi kwenye eneo la Mpiji Magohe ambao ni eneo ambalo lilikuwa lina mtandao wa maji chumvi, lakini pia kuna sehemu ambako hata maji chumvi yalikuwa hamna na kulikuwa hakuna mtandao. Kwa hiyo kama mamlaka tumepeleka mradi wa Mpiji Magohe mpaka Mpiji CCM mpaka Torino, ambao mradi huu ni mradi wa bomba nchi 8 na nchi 6, ambao umbali wote wa mradi ni kilomita 7. Mpaka sasa tumeshachimba umbali wa kilomita 3. Kazi inaendelea site. Tunatamani kuwafikia wananchi wengi kwa wingi kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa halina miundombinu kabisa ya DAWASA. Baada ya kumaliza kulaza laini mama katika maeneo haya, ndipo tutaanza maunganisho mapya katika mitaa ya wananchi moja kwa moja.